Tena mwanafamilia wa DodomaLeo Digital. Kitu muhimu, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapoweka maudhui mengine. Leo nimekuletea makala ya msanii maarufu duniani P Diddy. Jina kamili la mwamba huyu anaitwa Sean Combs, wengi humuita Puff Daddy au Diddy. Ni jina linalotawala katika tasnia ya muziki, mitindo na ujasiriamali kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Alizaliwa Novemba 4 ya mwaka 1969 huko Harlem, New York. Diddy ameweza kuvuka mipaka ya muziki na kuwa na athari kubwa kwa utamaduni wa kisasa wa Marekani na duniani kote. Tangu alipoanza kazi yake kama mtayarishaji na msanii wa muziki, amejenga himaya yenye mafanikio makubwa na yasiyozuilika na kubadilisha maisha yake kuwa mfano wa ndoto ya mafanikio ya Kimarekani. P Diddy alianza safari yake ya muziki akiwa kijana mwenye shauku na ndoto kubwa sana. Baada ya kuacha chuo cha Howard University, alipata kazi kama msaidizi wa uzalishaji katika kampuni ya Uptown Records. Hapo ndipo alianza kujenga jina lake, akifanya kazi na wasanii wakubwa kama Mary J. Blige na Doja Cat. Lakini baadaye alifukuzwa kutokana na kutokubaliana na uongozi. Wengi wanasema kilio kimoja kilikuwa ni mwanzo wa safari mpya, kwani Diddy alianzisha kampuni yake mwenyewe ya Bad Boy Records na mwaka 1993. Kampuni ya Bad Boy ilileta mapinduzi kwenye muziki wa hip hop na R&B. Hii ndiyo kampuni iliyoibua nyota maarufu kama Notorious Big, Mase na Faith Evans, huku ikitoa album zilizobadilisha kabisa mandhari ya muziki wa wakati huo. Wimbo Juice wa Biggie unachukuliwa kuwa moja ya nyimbo bora zaidi kuwahi kutokea katika historia ya hip hop, ukiwa ni zao la jicho la Diddy kwa vipaji na uwezo wake wa kubadili talanta kuwa almasi. Diddy alipojikita zaidi kwenye utayarishaji wa muziki, hakuridhika tu na kuwa nyuma ya pazia. Mnamo mwaka 1997 alichukua hatua kuu mbele kama msanii kwa kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la No Way Out, ambayo ilifanikiwa sana. Albamu hiyo iliweka msingi wa wimbo wa kumbukumbu I Will Be Missing You, ambao ulikuwa ni wimbo wa maombolezo kwa rafiki yake wa karibu The Notorious Big baada ya kifo chake. Wimbo huo ulitawala chati za muziki duniani kote na kumfanya Diddy kuwa na jina kubwa zaidi, huku pia akishinda tuzo za Grammy. Diddy hakujifungia tu kwenye muziki pekee, aliona mbali zaidi na akaanzisha himaya nyingine katika ujasiriamali. Mwaka 1998 alianzisha kampuni ya mitindo ya Sean John ambayo ilileta mapinduzi makubwa kwenye mitindo ya mijini. Sean John ilipendwa sana na mavazi yake yalivutia watu mashuhuri kote ulimwenguni. Mwaka 2004 Diddy alishinda tuzo ya mitindo ya CFDA, akithibitisha kuwa alikuwa ni zaidi ya msanii wa muziki, lakini pia ni mbunifu wa kimataifa. Pamoja na Sean John, Diddy alikuwa akihusishwa na biashara mbalimbali. Alifanya ubia na chapa ya pombe ya Ciroc Vodka na juhudi zake za masoko zilifanya bidhaa hiyo kuwa moja ya chapa zinazouzwa zaidi nchini Marekani. Amewekeza pia katika kampuni ya Level TV, kituo cha burudani na habari zinazolenga vijana na kuimarisha uwepo wake katika vyombo vya habari. Kwa miaka mingi zaidi, Diddy amebaki kuwa mfalme wa ushawishi, akiwakilisha mafanikio makubwa kwa mtu mweusi aliyekuwa katika mazingira magumu ya Harlem. Diddy anajulikana sana kwa nyimbo kama Bad Boy for Life, More Money No Problems na nyimbo ya Can't Nobody Hold Me Down, ambazo zote zinaonyesha falsafa yake ya maisha ya kupambana na kutokata tamaa. Ingawa amekutana na changamoto nyingi, Diddy amekuwa akijenga chapa yake juu ya mchanganyiko wa muziki, mitindo na biashara. Katika maisha ya kibinafsi, Diddy amekuwa akihusishwa na wanawake maarufu kama Kim Porter marehemu, ambaye walizaa watoto wawili pamoja na mwigizaji Cassie aliyekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Pamoja na watoto wake sita, Diddy ameonyesha kuwa ni baba anayejitahidi kuwa mfano bora kwa familia yake. Na katika miaka hivi karibuni, Diddy amepunguza kasi kwenye muziki na kuhamasisha zaidi mabadiliko ya kijamii. Ameendelea kuwa sauti kubwa kwa watu weusi kupitia kampeni mbalimbali za haki za kijamii na kuwataka vijana kujiamini kupigania nafasi zao.
Diddy ameanzisha miradi ya kusaidia vijana kujiingiza kwenye biashara na kukuza vipaji vyao, na hadi mwaka 2022 alitangaza kurudi kwenye muziki kwa kutoa albamu mpya, huku akiendelea na safari yake ya kubadilisha tamaduni wa muziki wa hip hop na burudani kwa ujumla. P Diddy ni zaidi ya msanii wa muziki. Ni mzalishaji, mbunifu wa mitindo, mfanyabiashara na mshawishi wa utamaduni. Ameonyesha kuwa inawezekana kufanikiwa kwenye nyanja mbalimbali na kujenga chapa ambayo inaweza kudumu kwa miongo na miongo. Kutoka kwenye mitaa ya Harlem hadi kuwa bilionea wa dunia katika burudani, Diddy ni mfano wa ndoto ya mafanikio, huku akisisitiza kwa kutumia kauli mbiu yake pendwa, "Can't stop, won't stop." Mpaka hapo sina la ziada, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya DodomaLeo Digital ili wa kwanza pata mambo haya mazuri kutoka hapa hapa. Ulikuwa nami Samson Richard, Director Putin, toka mwanzo mpaka sasa tunapofikia tamati. Sina la ziada, nikutakie siku njema.